Watu wewe, watu oh, lazima tupate, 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 lazima tupate ile kitu roho inapenda. Mungu kaumba vitu, kaumba watu kwa dunia.
Hey, dear ex, is that you? Yes, is mimi. Shida iko wapi? Kwani kwa lazima unisalimie? Kumbe kiburi bado kiko pale pale. Shepu umepeleka wapi udugu? Mwaka tu lakini umekuwa kama sigara kali. Sijui imeenda wapi. Maskini, pole Esther. Hicho ni kilema cha maisha. Mpaka sasa hivi hata shepu used huyu hujapata. Hata maombi hatakusaidia, labda uongee na Israeli ukapumzike mapema. Unaelekea unapeleka wapi udugu mwili? Nikupe lift. Hutaki? Unataka? Hutaki unataka? Ukimya mwingi. Kiburi damuni. Hata hivyo ulikuwa unaenda nyuma, mimi naenda mbele. Labda nikurudishe ulipotoka. Nikafanya nini? Yaani tangu unwe kisukuma mwili ndo unatamba. Unajua magari wewe? Hapo unaendesha gari au upo kwenye kibanda? Haunikeri babu we. Hayo maneno ya juani, ungekuwa kivulini usingeongea utumbo kama huo. Muhimu unaendeshea uti wa mgongo, silazimishi mwili. Wewe endelea kulazimisha mwili, huna hata hela ya kubebesha kwenye pikipiki. Mabwana wote washapata wamepo wa kisulisuli. Hawapo hata ukuonga jojo. Eti kibanda kibanda anacho babako, swali na deni. Kwenu nani ashawahi kumiliki hata bajaji? Mwambie anyoshe mkono juu. Kama unamjua mnyoshee wewe. Au na wewe hujawahi kumiliki bajaji? Ondoka kabla sijakuitia mwizi. Badala ukimbiza ile kuibia shepu, wataka umuitie nani kelele za mwizi. Shepu imesinyaa kama mchicha wa jangwani, miezi miwili tumekaa unenepi. Paja azidi kuwa mkono. Ushaibiwa shepu na magonjwa yako na ukupiga kelele. Leo unataka upigie kelele wenye magari yao na huo urefu kama kamba ya kujinyongea. Unajua taipu zangu wewe. Mimi nachukua nyama, tena steak, sio kidali. Mifupa ya supu ya mama mjamzito. Yaani upo vile vile paka ubishi kiburi. Yaani utapona lini wewe fimbo ya Musa? Mimi fimbo ya Musa? Ulaani wewe na kizazi chako. Mbona wajaamulia kuondoka udugu watujakana? Kwa laana gani imepauka kama wewe? Laana imelaanika. Au nigeuze gari nikamgonge? Yombo, wewe. Hebu tuondoke, mbona umeganda? Kumbe mama mtu. Haya tuondoke. Kumbe hamna nyama. Vipi? Uko sawa? Bwana, hebu niache. Eti unakuta unamheshimu mtu kumbe Msukuma. We shenzi nini? Kwa Msukuma na kwa Mwembili. Magalaliko mpwa nyambunyuso wewe kila ukipumua. Msukuma ndo logo ya taifa. Basi zima Msukuma akishuka utamjua tu. Unyama mwingi. Kwanza nguo zinaakisi jua. Tunang'aa mpaka usiku. Ndio maana wezi hatutamani tukishuka stendi. Na nyie wezi makalio yenu ana sugu. Hamwendagi kwa tapeli mpaka Wasukuma. Kobe wenye mabawa nyie. Mtukome. Mnavyotaka sisi tunataka hivyo hivyo. Ale nsukuma mapinyo nshurubu. Ole nyashi. Na we dada, unaangalia tumbo unaona upo sana sponsor lefilisika. Hips limeingia ndani shape kama mkate wa kuokwa. Nyama uzembe, unene kama friji ya soda, au unataka unene kama water dispenser. Wa check in temi hebo. Hawa dawa ya kukuza shape, kutoa kitambi, nyama uzembe mwilini. Wanatuma popote ndani na nje ya nchi. Ndani ya nchi sasa wanakutumia popote na inakufikia kwa muda mfupi. Piga simu, agiza dozi yako. Kama unaona ni sawa ukaa na mwili kama kabati ipo wazi, shape kama glasi ya waini, endelea ukaa nayo. Hicho kitambi endelea ukivunjika, kikiiva utakula na chumvi.